Serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI imeunda kamati maalum 115 za kufuatilia kwa karibu viashiria na kukomesha matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake katika jamii. Kauli hiyo imetolewa Mei 17, 2024 na naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange wakati akichangia hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Makundi Maalum, na amesema kamati hizo zitahakikisha zinatoa elimu kuanzia ngazi ya mitaa na vijiji. Mpaka sasa elimu na hamasa ambazo zimetolewa na kusimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI ni midahalo 4748 katika maeneo mbalimbali nchini, na midahalo hiyo ilikuwa ni mahususi kwa kuonesha ukubwa wa tatizo na kutoa elimu na hamasa ili mmoja awe mlinzi wa kila mmoja na awajibike kutoa taarifa katika vyombo vya sheria, amesema Dr. Dugange. Amesema hayo tayari imeshafanyika mikutano 61,387 ya kujadili masuala mbalimbali ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kuwawezesha viongozi na jamii kutambua ukubwa wa tatizo na kuchukua hatua ya kudhibiti changamoto hiyo. Sakata la ukatili wa kijinsia limekuwa kwa kiasi kikubwa katika ardhi ya Tanzania, ndipo serikali imeamua kuja na mpango kazi wa kuunda kamati 115 kufuatilia ukatili wa kijinsia.